Wa Concept TV leo nakupa surprise ya pisi fulani hivi kali sana. Sikiza nikupe story. Bana, niko maeneo ya Kinondoni hapa, tumeibuka kupiga story na female baddest rapper anaitwa Tanna, na story nyingi na kaachia kazi yake hivi juzi, kwa unaweza kuona ubora wake jinsi unavyokuwa siku baada ya siku, na tujue vitu vingi kutoka kwake, alafu tunashare na wewe. Niambie.
Shwari.
Wema? Kwanza hongera, nimeona umeachia juzi nyimbo yako, umeita kwa jina la Namba. Kwa nini?
2 3.
Yeah, kwa nini?
Yes, 2 3 ni maisha ya kila siku. 2 3 ni maisha. Ndio maana hata ukisikiza ngoma yangu inasema labda tumetoka hapa tumeenda sehemu kupata 2 3, tunapiga story 2 3. DJ anatupigia miziki mili mitatu. Unajua smokers puff puff pass 2 3. Kwa hiyo ni maisha tu ya kila siku, lakini ni ngoma ambayo mtu yote anaweza akaisikiliza na akaenjoy. Yeah.
Tukizungumzia game yetu ya kibongo, ma female rapper wamekuwa ni wachache. Wengine wanakuja lakini hawakai kwa muda, unaona wana shine, wanashindwa kuendelea vizuri. Picha kama ukiona na watu waliokutangulia, we binafsi unapata picha gani?
Binafsi kwanza ni mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuonekana na hata watu kama nyinyi kunitafuta kuja kufanya na mimi interview, manake kazi zangu zinaonekana. Lakini pia yani jina langu likizungumziwa katika sehemu yoyote, yani jina langu Tanna as female rapper inakuwa inawapa watu, yani kama inawakumbusha kwamba kuna ma female rapper wengine. Kwa hiyo mimi nikitajwa mimi atakumbukwa labda mtu fulani, atakumbukwa mtu fulani. Kwa hiyo mimi naona nguvu ambayo nimeiweka kwenye mziki na entertainment kwa ujumla ni kubwa sana. So mimi kama mimi binafsi niko hapa na naitetea nafasi ya ma female rappers wengine. Nikiongezeka mimi, akija mtu mwingine, kwa sababu mimi niko hapa na inspire watu wengine kuingia kwenye game. So nitakavyokuwa na inspire watu wengine, kuna ma female rapper wengine watazidi kuongezeka. Hopefully hii issue ya kusema kwamba ma rappers wa kike wachache Bongo itakuwa imeisha.
Kwanza kifupi, mtaani watu wanazungumza kwamba Tanna ngoma aliyofanya na Kanti, aliyofanya na Yankila ni ngoma ambazo zilikupeleka mbali. Watu wakaona uwezo wako ni mkubwa. Tukasubiri tumuone Tanna ambaye atafanya yeye kama yeye solo katika ngoma zake. Impact yake imeonekana sio kubwa sana kama vile. Hii inakuwa na picha gani, kwamba ulikuwa unabebwa au kwa kuwa ulikuwa na watu wanaojua ambao wanatambulika kwenye game walikusaidia kwa namna moja au nyingine, au shida ni nini?
Cha kwanza kabisa watu inabidi waelewe mimi nimetoka kwenye game nikafanya ngoma yangu kwanza ilikuwa na Country Boy, ni msanii mkubwa sana sana. Alafu mimi ni msanii ambaye ndo nilikuwa naanza nachipukia, au niseme underground kabisa. Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine zinakuwa zimenipush sana na watu wakawa wana request sana, tunataka tusikie uwezo wa Tanna uko vipi. Kiukweli kabisa, from the bottom of my heart, bado sijatoa ngoma. Yaani nimetoa freestyle ambayo niko peke yangu, yes, nimetoa 2 3, bado tunasubiria videos and all of that, but bado sijatoa ngoma. Yaani mimi nimetoa tu, yani nimetoa tu, yani nimejisikia kutoa. Lakini bado hamjaona kitu bado. Yeah.
Kwa nini unasema bado hujatoa ngoma? Plani zako ni nini? Au unataka utoe ngoma katika level gani? Hebu tutambie basi tuelewe kwamba ni kitu gani ambacho tutarajie kutoka kwako kwa sasa.
No, I'm not bragging, lakini kuna ngoma ambazo ziko ndani bado sijafikiria kuzitoa. Ni ngoma kali sana ambazo zinazidi kuonyesha uwezo wa Tanna. Kwa mimi as mimi personally nasema bado sijaona. Mimi bado sijaona kuhusiana na Tanna, kuhusiana na mimi bado sijaona. Sio watu wengine, lakini mimi bado sijaona. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo nikitoa naweza nikasema yes, this is kama 2 3, 2 3 ni ngoma nzuri sana ambayo hata mtaani watu wananipa feedback nzuri sana. Lakini pia nikatoa freestyle ambayo ni na rap tu. Kama mtu anapenda rap, anapenda hip hop, anaweza kaisikiza mwanzo mwisho na akafurahi. Lakini sio wote wanaopenda rap. Umeona? Na sio wasichana wote wanapenda rap. Wasichana wachache sana wanapenda rap. Kwa hiyo nafikiri inakuwa tu na ile na mwemko mdogo, kwa sababu mimi bado ni msanii mdogo. Bado nazidi kutoa ngoma. Kwa hiyo tujipe muda. Tujipe muda kidogo.
Rap bana, watu wanaangalia flow, content na namna unavyowasilisha, si ndio? Lakini kuna swala zima la content imekuwa changamoto kwamba wasanii wengi wana rap lakini ule ujumbe, ile content yao inakuwa haijashiba. Mtu akuta ana rap vitu vingi anajigamba, lakini hit au ngoma, ukizingatia ngoma kali ambazo zishawahi kutamba, watu wanaangalia huyu jamaa kaimba nini, unaona kazungumzia nini. Yaani swala zima la content imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Hicho kitu kinamkuta hata Young Lunya kwamba jamaa anachana na nini, lakini Hatujaona kaachia official release. Kila siku ma freestyle session manene, inakuwaje? Mbona tuone akizungumza content ya jambo fulani, alipangilie A up to Z, tuone kabisa huyu jamaa ana uwezo mkali. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Kwanza kabisa mimi ningeomba pia mngemtafuta Young Lunya mfanyie interview pia, nataka nisikie kutoka kwake hiyo swali lako. Lakini pia personally mimi naangalia sana content kwa namna moja au nyingine. Sometimes inakuwa inanipa changamoto sana au nakuwa najivuta sana kutoa ngoma yenye content, kwa sababu pia mashabiki wako wachache sana ambao wanasikiliza content. Lakini ngoma kama Nimekamatika mimi na Young Killer ni ngoma nzuri sana, ina content ya mapenzi mule ndani, mtu yote anaweza kasikiliza. Ngoma ya mimi na Waimi na no, not country. Ngoma mimi na 16 inaitwa Why Me.
16
Kuna content nzuri sana mule ndani, imeongelea changamoto za maisha kila siku, kwa hiyo mtoto anaweza kasikia. Kwa mimi naangalia sana content kwenye ngoma zangu. Kwa hiyo lakini sijui kuhusiana na wasanii wengine, ndio maana nasema ningependa pia nisikie kutoka kwa wasanii wengine. Yeah.
Anyway, wewe katika ngoma zako ambazo ushawahi kufanya inaonekana kabisa ni wasanii wa kiume ndio watu ambao uko karibu nao wanafanya nao sana ngoma. Na kumekuwa na mawazo ambayo hayo maneno umeshasikia sana kwamba wasanii wa kike ni kama hawapendani, hawasapotiani. Hivi tena tufikirie lini kuona collab yako na msanii wote wa kike? Kuna wakina Rosary, wakina nani, wakina Frida Amani, unaona? Tutegemee ni labda tungeona mnaonyesha kwamba nyie ni wamoja na mnafanya kitu kimoja. Kwa hiyo ushawahi kufikiria hicho kitu na una mpango gani?
Nishakufikiria sana kufanya ngoma na msichana, lakini binafsi najiona bado. Yaani kuna msichana, kuna mmoja female rapper mmoja ambaye nimeshaanza kuongea naye, na kuna ma female rapper ambao ni rafiki zangu kabisa tunaongea. Issue ni kwamba hivi, unaweza ukawa wewe tayari kufanya ngoma na msichana mwenzako, lakini yeye asiwe tayari kufanya na wewe. Au yeye akawa tayari afu mimi nisiwe tayari. Kwa mimi nafikiri ni kitu cha nature tu kitakuja kutokea.
Marapa gani wa kike ambao wewe mnapiga nao story kama washikaji, yani mna ball na nini kawaida?
Sidhani hata kama mnawafahamu, ni undergrounds au niseme ni watu ambao wanachipukia, ni watu wazuri sana. Kuna Teddy Boom Bap, kuna Tifa. Yaani ni marappers ambao wanafanya ngumu sana.
Au ambao tunawasikia au tunawafahamu, mbona hujawataja? Ni kwamba hamna hata mawasiliano ya karibu na nini, kubadilishana ideas, mnashare vitu mbalimbali, experience nini?
Nawasiliana na Frida Amani, ni rafiki. Yes, sometimes tunaongea kwenye simu. Yeah.
Baada ya miaka miwili mitatu tumuone Tanna wapi? Yani Tanna anafanya nini? Tumuone wapi? Kwa sababu kuna watu kama akina Chemical. Chemical ni rapa mkali sana, wewe mwenyewe unadhani unajua, lakini sielewi nini kimemkuta. Unajua hata wewe tunakuona ni mkali, ndio maana tunakuwa na wasiwasi. Utakuja sisi sijui alipata mchumba, mambo yakaisha, sijui alienda alipata kazi. Kwani mnakuwa mnafanya game kwa ajili ya kazi au nini? Kipi ambacho kinafanya msiendelee zaidi katika game? Unajua wewe tunaongea na wewe haya kuhusu, lakini tunakutazamia na wewe kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshatangulia na mifano mizuri, si tumeona.
Sasa hapo ndo mnapokosea, mnamuuliza mtu unajiona wapi baada ya miaka 5, miaka 5, si miaka 5. Kwa nini usiniulize sasa hivi unafanya nini ili kujiona uko kwenye hizo sehemu level ambazo wewe unataka ku. Kwa hiyo mimi nafikiri pia hata Chemical pia mngemuuliza ile swali, unajiona miaka mingapi, unajiona nani miaka mingapi huku mbele? Angesema mimi najiona rapper mkubwa sana, lakini sasa hivi unaona hatumsikii. Kwa sababu kuna changamoto ambazo wasichana sana sana wanakutana nazo. Kuna maternity, kuna kubeba mimba. Kama mama inabidi umwangalie mtoto wako, ile mimba vizuri. Kuna changamoto za studio, kuna rushwa za ngono. So, yani kuna mambo mengi ambayo wasichana wanakutana nayo lakini hawawezi kuexpress. So, mimi kama mimi, kwanza sasa hivi mimi nina management nzuri sana. Inafanya kazi kwa bidii, inahakikisha msanii hakai kimya muda mrefu, inahakikisha msanii ana record mara kwa mara. Kwa hiyo tumejitengenezea plan nzuri sana huku ili tufikie malengo yetu, mimi pamoja na management yangu Kili Records.
Unajua kuna maswali mengine kiukweli yanaboa au pengine hauwezi kuyakwepa kuyasikia kwa sababu watu wanakutazama wewe kama kioo. Kuna watu ambao wewe huwajui wako wapi, lakini unawa inspire. Tunapoona mafanikio makubwa ndio inaleta generation kubwa ya kuona hichi kitu kinalipa, mtu kiwa anafanya kitu hivi na hivi. Sasa kuna kuwa una ule mwanzo mzuri, mbele kunakosa kuwa na mwendelezo mzuri. Na kuuliza hili swali unasema ah bana sijui na nini usiniulize, lakini tunakutazamia kama tunakupa muda mwingine energy kwamba ujue watu wananiona leo lakini pia wananifikiria kwa mbali zaidi baadaye, si ndio eh?
Mimi nafikiri nimeshalijibu, ni kujitengenezea tu huku chini, kwa sababu nyumba haianzi, gorofa haianzi Juu, inaanza chini. Msingi mzuri, unajijengea msingi mzuri, unaangalia plan zako, unaandika vitu vyako ambavyo unataka uvifanikishe kabla ya muda fulani. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, ni kujitengenezea tu mwanzo mzuri chini ili mbele usipate tabu.
Mbali na muziki unaofanya, Tanna tunamjua anafanya nini, labda tusichokijua sisi mashabiki, watu wanataka kujua kama mbali na muziki unajihusisha na nini.
Mbali na mziki, mimi ni mfanya biashara mdogo sana. Yes.
Hii tayari ndo tangazo, unajibrand biashara gani?
Hapana, sikutaka kuiba.
Tujifunze. Yeah.
Yaani kama ningetaka kuibrand biashara yangu basi mngeiona hata my Instagram hata wapi. Lakini ni biashara ambazo zinakufanya wewe na familia yako hamkosi pesa za kula kila siku, pesa za at least kubadilisha nguo moja mbili tatu. Kwa hiyo ndio hivyo, ikifika wakati nitaiweka wazi.
Mbali na muziki au biashara, hivi Tanna alikuwa na plani za kufanya kazi gani, ndoto zake, kitu tofauti na muziki, labda tungekuona wapi pengine?
Maybe ningekuwa naongoza kipindi kwa sababu mimi nilikuwa nimeajiriwa kwenye private organization fulani kama presenter. Nilikuwa nimefanya kazi hapo baada yani kama miaka miwili mitatu. Kwa hiyo ndoto zangu zilivyokuja kuwa real, nimesainiwa na Kili Records, nikaamua niache huku nifanye huku kwa sababu mshikamano siku zote umponyoka. Alafu mimi kitu ambacho nakipenda kiko damuni mwangu ni muziki. Kwa hiyo nikasema why not, let me try. Ndio hivyo.
Tukizungumzia Afrika, naweza kunitajia wasanii hata watatu au wanne hivi wa kike ambayo wewe wanakuinspire kwa Afrika?
Wasanii wa kike.
Yeah.
Wasanii watano, mbona wengi sana? Mi kuna watu tofauti tofauti sana wanani-inspire, sio wasanii tu. Anani-inspire dada yangu Joketi, anani-inspire Mama Samia Suluhu, anani-inspire Ruby, anani-inspire Nandy kutoka na biashara zake anazofanya. Shilole, Shishi Baby, yes.
Mbona umeanza kumtaja Joketi, Mama Samia, una baadaye unaweza kawa na ndoto za kuwa kiongozi
Sijawahi hata kufikiria kuwa kiongozi, sijawahi kufikiria kiukweli nasema, lakini ni watu ambao generation ambayo inayokuja inawaangalia, wadogo zetu, labda watoto zetu tukizaa wanawaangalia, ni watu ambao yani ni viongozi. Kwa sababu hata kama mtu kama Shilole hata hakusoma, hana degree yoyote, lakini ni mtu fulani ana ujuzi, anapenda anachokifanya mpaka sasa hivi tunakiona. Ruby anaimba vizuri, Nandy fanya biashara, Mama Samia Suluhu ni kiongozi wetu. Kwa hiyo ni watu ambao wanatu inspire kwa namna moja au nyingine.
katika muziki unaofanya. Kuna kitu pengine ambacho si hatukijui ambacho unapitia katika kari yako ya muziki kwa sasa, unaweza ukashare na sisi kama utojali?
Ninachopitia
Kwa sasa hivi kinakuweka katika wakati mgumu, lakini ndio mapito yako katika muziki wako.
mimi kwangu changamoto sichukulii sana kama ni kwangu, yani kama negativity sana iniumize, lakini ile issue ya kufananishwa, issue ya kujajiwa unavovaa, issue ya kuambiwa unaimba kama fulani, issue ya kuambiwa unamwiga mtu fulani, issue ya kuambiwa unabebwa, wakati ni juhudi pia mwenyewe. Hata kumtafuta mtu msanii kama msanii, kumtafuta tu pia ni juhudi kubwa sana. Umuombe, umwombe bwana bro, mimi nina hiki na hiki na hiki na hiki, mpaka aje aone uwezo wako, akuamini ufanye kazi, na ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wasichukulie poa haso za watu. Yeah.
Huu mwaka 2020 umeshafanya interview nyingi sana. Hivi ni swali gani ambao huwa napia mara kwa mara? Yaani katika interview zako hili swali linakuja mara kwa mara. Pengine nakuboa au fresh tu, lakini ndo mara nyingi linakuja, huwa ni swali gani?
Una mchumba?
Na mimi bahati nzuri sijakuuliza.
Ni vizuri sana. Yaani wewe ni professional.
Ehe.
Nini sasa na wewe?
Share na sisi. Au
Hapana, sina mchumba.
mchumba. Kwa nini? Kweli?
Kweli.
Wewe Piskali, kama unajua marapa zamani wa kike walikuwa wanapiga mabuga fulani hivi.
Pisi ndo nini?
Pisi si mtoto mkali nini kama wewe, yani mtu akikufikiria hivi sio kama yani Cardi B, Nicki Minaj, yani sio kinyonge, unajua ni pisi fulani ya ukweli kabisa, utaambiwaje unakosa mchumba.
Sio kinyonge. Yaani maana gani sitongozi wewe vipi?
Si ndio kama sasa.
Mimi ni mbaya kiasi hicho mpaka nisitongoze.
So
No, I'm just not ready. Mimi siko tayari kuwa na
Wewe ufikiri kama ukitengeneza issue fulani labda ukamshare mchumba wako inaweza kukuleta juu, kwa sababu unajua vitu bongo sasa hivi vinafanyika sana. Watu wanaweza wasitrendi kwa ngoma zao lakini matukio behind. Unaonaje hicho kitu unakifikiriaje?
Mimi napenda sana mziki wangu ndo unibebe kuliko issue ambazo hazieleweki kama hizo ambazo mnaweza kumweka mchumba wako public alafu mnaachana sasa. Hao watu wa bongo mtaachana tu, mtaachana tu. Mwisho wa siku mnaachana.
Anyway, chochote cha mwisho ambacho pengine sijakuuliza lakini ungependa kushare na shabiki zako wanaokufuatilia, unao inspire kwa namna moja au nyingine?
Waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, official_Tannah_, iko ndo ambacho hujaniuliza. Ngoma zangu zinapatikana kwenye platform zote, ngoma zote, na kama kuna chochote cha kuniuliza, cha kunishauri, cha kutaka kushare na mimi idea yoyote, unaweza ukanipata Instagram official_Tannah_ na DM pale tunaongea nini. Na kama pia kuna mchumba.